Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatami al-anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajapata utume alikuwa amekwisha oa? Je, aliozeshwa vipi? Au nidhamu ya kuozeshwa Kiislamu ilikuwapo kabla hajapewa sharia? Jawabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba ameoa kabla hajapewa utume mke wake wa mwanzo, naye Bibi Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Imethibiti kwamba aliozeshwa kabla hajapewa utume, na riwaya zinasema alioa akiwa na umri wa miaka 25, wakati inajulikana kwamba alipewa utume sallallahu alayhi wasallam alipotimia umri wa miaka 40. Na aliozeshwa katika nidhamu hii hii ambayo inatumika katika ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya namna hii ilikuwepo kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa dalili ya hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha akielezea ndoa zilivyokuwa wakati wa ujahili, hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari na Abu Daud na Al-Baihaqi na Daraqutni na wengineo kutoka kwa Ibn Shihab kwamba amesema, ameniambia amenipa habari Urwa ibn Zubair kwamba Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia kwamba ndoa ilikuwa katika zama za ujahili namna nne. Akataja Bibi Aisha kwamba kati ya hizo ni hii ndoa inatumika na watu hivi leo, yani hii ndoa ya Kiislamu. Na akaeleza kwamba mtu huposa kwa mtu walia wake, yani yule ambaye yeye ni walii kwake au binti yake, kisha humtolea mahari na kumwoa. Kwa hivyo ni hii ndoa ambayo inatumika katika Uislamu ilikuwa ikitumika katika zama za ujahili. Akataja namna nyinginezo za ndoa tatu, lakini hizo kimsingi ni namna ya uzinifu, lakini zimepewa jina la ndoa pia kwa sababu watu walikuwa wakitumia kwa ajili ya kupatia watoto, kwa vile zinapatikana nasab za watoto ambao wamewapata na katika uzinifu wa namna hiyo ulikuwa ukitumika. Kwa mfano, amesema kwamba watu wanaweza kuwa idadi chini ya 10 wanamwendea mwanamke mmoja, halafu akiwa atapata ujauzito akajifungua, basi anawapa habari, wanakusanyika, kisha yeye anachagua mmoja katika wao, anamwambia huyu ni mwanao ewe fulani, na inakubalika, anakuwa yule mtoto tayari anajulikana ni mtoto wa yule fulani aliyechaguliwa, na anampa nasabu yake. Akataja vile vile njia nyingine, ile njia ya wale ambao wakijulikana kama ni baghaya, yani madanguro. Walikuwa wanaweka bendera wanapokaa, kuonyesha kwamba wao ni wanawake ambao mtu yoyote anaotaka anaweza kuingia kwao. Kwa hivyo vile vile yule anakuwa hajizuii na mwanamume yoyote, na akipata ujauzito basi walikuwa nayo nidhamu ya kuwaita wanaoitwa alqafa, yani watu wanaweza kutizama athari au wanaweza kutizama sura zinavyolingana na umbo linavyolingana baina ya yule mtoto na mmoja katika wanaume ambao walilala na mama yake. Kwa hivyo yule ambaye anao ujuzi wa kufanya hivyo akishaitwa akatazama, yeye anaamua kwamba mtoto huyu anamranda zaidi fulani, na kwa hivyo atakuwa ni mwanawe, na inakubalika vile vile anapewa mtoto yule nasabu ya yule aliyechaguliwa na anakuwa ni mwanawe. Mwisho wa hadithi, Bibi Aisha akasema, falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bilhaqqi, basi alipotumwa Muhammad, rehma za Allah na amani zimshukie, na haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani alipoteremshiwa utume, hadama nikaha aljahiliyati kullahu illa nikaha nnasi alyawm, akaivunja ndoa ya kijahili yote isipokuwa ndoa wanayotumia watu hivi leo, yani hii ndoa ya kisheria. Vile vile dalili nyingine ni kwamba masahaba na wake zao waliposilimu walibaki na ndoa yao ile ile ya mwanzo, hawakuifunga ndoa upya. Kati ya hao Bibi Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Zainab alisilimu kabla ya mumewe Bwana Abul As, na alihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake kwenda Madina, ikawa katengana na mumewe kwa sababu mumewe alikuwa hakusilimu, lakini mumewe baada muda alisilimu na akaenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mkewe Bibi Zainab kwa ndoa yao ile ile ya mwanzo, hakuwafungisha ndoa upya. Na dalili nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake zilizopokelewa kutoka kwake kaonesha kwamba yeye ametokana na ndoa iliyokuwa ya kisheria, hakutokana kabisa katika nasabu yake yoyote tangu Adam alayhi salam mpaka wazazi wake, hakupatikana kabisa na uzinifu. Kati ya hiyo ni riwaya ya Bibi Aisha iliyosimuliwa na Ibn Sa'd, amesema sallallahu alayhi wasallam, kharajtu min nikahin ghairi sifah, mimi nimetokana na ndoa sio uzinifu. Na katika riwaya Ibn Abbas, kharajtu min ladun Adama min nikahin ghairi sifah, mimi nimetokana tangu Adam na ndoa ya kisheria sio uzinifu. Na riwaya ya Ali karamallahu wajha iliyosimuliwa na At-Tayalisi na wengineo, kasema sallallahu alayhi wasallam, kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah, mimi nimetokana na ndoa sikutokana na uzinifu. Min ladun adama ila an waladani abi wa ummi, tangu Adam mpaka wakanizaa baba yangu na mama yangu. Lam yusibni min sifahi aljahiliyati shay, mimi sikupatikana na chochote katika nasabi yangu na uzinifu uliokuwa ukitumika katika ujahili. Kwa hiyo hili vile vile linathibitisha kwamba ndoa hii ya kisheria ilikuwepo, ambayo ya mtu kwenda kuposa kwa wali wa mwanamke na kutoa mahari, ikafungwa ndoa mbele ya mashahidi pamoja na ridha ya mwanamke. Sasa vipi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha? Riwaya zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuposewa Bibi Khadija na ami yake Hamza bin Abdi al-Muttalib, na riwaya nyingine zinataja kwamba ni Abu Talib bin Abdi al-Muttalib, na nyingine zinajumuisha wote wawili. Kwa hivyo inawezekana kwamba mmoja alikwenda kuposa na Wote walihudhuria wakati wa kufungwa ile ndoa, na zinasema riwaya kwamba ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ibn Abdul Muttalib ndiye ambaye alisoma khutba na akasifu nasabi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema kwamba hakuna kijana yeyote katika Quraish ambaye akilinganishwa na Muhammad isipokuwa Muhammad atamshinda kwa utukufu na sharaf na fadila na akili, na ikiwa yeye ni mchache wa mali, basi mali ni kivuli kinachoondoka au kiazimo kinachorudishwa kwa mwenyewe, yani kwa Mwenyezi Mungu baadaye, na kwamba yeye ana raghba ya kumuoa Khadija bint Khuwailid, na Khadija vile vile analo kama hilo kwa Muhammad. Basi riwaya zinasema Bwana Amr ibn Asad ambaye ni ammi wa Bibi Khadija bint Khuwailid, kwa sababu Bibi Khadija ni bint Khuwailid bin Asad na huyu ni Amr bin Asad ami yake. Inasemekana akajibu kwamba huwa alfahlu alladhi la yuqda'u anfuhu, akajibu kwamba Muhammad ni dume ambaye hasukumwi pua yake. Na msemo huu wanasema wenye ilmu unatokana na kwamba watu waliokuwa mfano wanangamia wenye nasab nzuri, kwa sababu wanyama kama ngamia na farasi inajulikana kwamba wako ambao wana nasab ya juu kiasi kwamba unahifadhiwa wasichanganyishwe nasabu yao na waliokuwa koko, yani hawana nasab nzuri. Kwa hiyo alikuwa mtu anatoka na ngamia wake aliyekuwa karima, kwa maana na nasab nzuri, anakwenda kwa mtu mwenye madume ya ngamia, anataka kupandishia ngamia wake. Sasa ikiwa yule mwenye madume atamtolea dume ambalo halina nasabu nzuri, na walikuwa wenyewe wana ujuzi na hawa wanyama wao wanamjua kwamba huyu si dume mwenye nasabu nzuri. Kwa hiyo wakimuona katika hali hiyo anamsukuma pua, anasema la, huyu simtaki. Kwa hivyo ukaja msemo huu, ikiwa mtu alikuja kuposa analingana na mwanamke harudishwi, wanasema huwa alfahlu alladhi la yuqda'u anfuhu, yani dume ambaye hasukumwi pua yake, kwa maana harudishwi, anakubalika moja kwa moja. Na kuna kauli kwamba maneno haya aliyasema Waraqa ibn Nawfal ambaye ni ibnu ammi yake Bibi Khadija bint Khuwailid. Kama tulivyosema yeye ni Bibi Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abd al-Uzza bin Qusay, na huyo Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay. Kwa hivyo alikuwa ni ibn ammi yake Bibi Khadija. Inasemekana yeye ndio alisema hayo na yeye ndio aliyemwozesha, na riwaya nyingine zinasema kwamba wote wawili ibn ami yake Bibi Khadija Waraqa ibn Nawfal alimwozesha, na Abu Talib akamwambia napenda akiwa atashiriki na wewe ami yake, yani Amr ibn Asad. Na Amr ibn Asad na hivi vile akashuhudisha kwamba kamwozesha, akasema ishhadu alayya bi anni qad zawajtu, kama alivyokuwa akasema Waraqa kabla yake. Kwa hivyo ikawa wote wawili wamejumuika kumwozesha Bibi Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume wakati huo. Kwa hivyo hizi ni riwaya ambazo zinachanganya kwamba wote wawili walimwozesha. Iko vile vile riwaya inayosema kwamba alikwenda kuposwa kwa baba yake, naye ni bwana Khuwailid bin Asad, na bali inaelezewa kisa kama alivyoeleza Ibnu Ishaq kwamba Bibi Khadija alijua kwamba baba yake hatomwozesha Muhammad, na kwamba riwaya nyingine zinataja kwamba alisema kwamba hasha, mimi siwezi kumwozesha yani karima wangu, yani binti wangu mtukufu kwa yatima wa Bani Hashim, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama yatima inakusudiwa hapa sio yatima kwamba ni mdogo, lakini inakusudiwa kwamba hana mali, ni mtu fakiri, kwa vile hakuwa na wazazi. Amekulia akiwa ni yatima. Kwa hivyo Bibi Khadija alikuwa anaona baba yake hatomkubalia. Zinasema hizo riwaya anapoelezea kama Ibn Ishaq kwamba akafanya chakula, na katika chakula kile mkawa kuna vileweshaji, yani ulevi, akala na akalewa baba yake. Alipokuwa tayari ulevi ushamchukua, ndio akapeleka salamu kwamba njooni muje munipose, atakubali. Na akamwozesha na akatiwa manukato, akavikwa nguo mpya. Alipopata fahamu akauliza haya manukato ya nini, ilikuwaje na nguo inatoka wapi? Ndio akaelezwa kwamba yote haya kwa sababu wewe ulimwozesha Khadija Muhammad bin Abdullah. Akakanusha, mimi sikumwozesha, la. Akapinga na akatoka akaenda akasema, nionyesheni huyo sahibi yenu ambaye mnasema mimi nimemwozesha. Akatokeza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomuona akasema, basi ikiwa nimemwozesha ndio ishakuwa, na kama sijamwozesha basi nimeshamwozesha hivi sasa. Kwa maana baadaye akakubali. Lakini riwaya hii wengi katika wenye elimu wamesema haikuthibiti na kwamba sio kweli, na wakasema iliyo sahihi ni kwamba baba yake Bibi Khadija bint Khuwailid, bwana Khuwailid bin Asad, alifariki kabla ya hapo, alifariki muda kabla ya kuolewa Bibi Khadija na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo riwaya sahihi ni kwamba alimwozesha Bibi Khadija ami yake Amru bin Asad, na wengine kama tulivyosema wanasema aliozeshwa na bin ami yake Waraka bin Nawfal pamoja na ami yake Amru bin Asad, bali wengine wamemtaja kwamba kaozeshwa na kaozeshwa na ndugu yake au kaka yake, yani ndugu yake mwanamume ambaye vile vile akiitwa Amru, lakini ni Amru bin Khuwailid. Kwa hivyo riwaya ziko mbalimbali, lakini wengi wanasema kwamba aliozeshwa na ami yake Amru bin Asad au pamoja na ibn ami yake Waraka ibn Nawfal. Kwa hivyo ilikuwa ni ndoa iliyokuwa ya kisheria, bali wanataja hata mahari aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa wengine wanasema katolewa na ami zake, kwamba katoa mahari kwa Bibi Khadija uqia, yani wakia 12 za dhahabu. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyooa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa iliyokuwa ya kisheria kwa kwenda kuposewa kwa kama tulivyosema ami yake Bwana Amr bin Asad au pamoja na ibn ami yake ambaye ni Waraka ibn Nawfal bin Asad. Ama riwaya ile kwamba kinakaposewa kwa baba yake na kwamba baba yake hakutaka kumwozesha isipokuwa baada ya kulewesha, ile haikuthibiti, na kwamba ile kisa sio sahihi kwa vile baba yake Bibi Khadija alikufa kabla ya hapo kwa muda. Wanataja kwamba alikufa kabla ya vita vya Al-Fijar ambavyo vinajulikana, vilitokea kabla ya hapo. Na ukiangalia yalikuwemo katika hiyo riwaya vile vile utaona kwamba wazi kabisa haiwezi kukubalika, kwa sababu kama tunavyoona upo uhusiano baina ya Bibi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakutana katika babu watatu kwa nasab ya Bibi Khadija na babu wanne kwa nasab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay, na Bibi Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Kwa hivyo babu watatu ni Qusay kwa upande wa nasab ya Bibi Khadija, na babu wanne kwa upande wa nasab ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qusay. Kwa hivyo haielekei kwamba yani bwana Khuwailid hamjui Muhammad, hata atoke aseme nionyesheni huyo sahabi yenu ambaye mnasema mimi nimemwozesha, jambo ambalo kabisa haliwezi kukubalika kiakili. Lakini pamoja na hayo imethibiti Katika sira riwaya zilikuwa wanasema ulama ndo mahfudha, na ndizo wengi wa maulama wamekubali kwamba huyu bwana Khuwailid baba yake Bibi Khadija alikufa kabla ya kuozeshwa Bibi Khadija kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka. Kwa hivyo kwa muda mrefu alikuwa ameshakufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozeshwa ndoa iliyokuwa ya kisheria kwa kuposewa na kukubalika na kutoa mahari na ridha ya mwanamke na kuwepo mashahidi kama tulivyosema, ami zake Abu Talib pamoja na Hamza walikuwepo pamoja na wengineo katika nasabu yake sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.